Bainisha katika sura hiyo ya Warumi sura ya kwanza fungu la 18, na ninakuuliza swali mchana wa leo. Upo kwa ajili ya kweli au uongo? Hebu muulize rafiki yako swali hilo. Muulize, asiposema kwa kichwa. Muulize, upo kwa ajili ya kweli au uongo? Sikiliza maneno haya. Warumi sura ya kwanza fungu la 18 anasema, naanza kwa kusoma. Kwa maana ghadhabu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu kwa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Chukua hayo maneno. Waipingao kweli kwa nini? Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Fungu la 22. Wakijinenea kuwa wenye hekima walipumbazika. 23. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. 24. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili, ushoga na usagaji. Ndicho anachomaanisha. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, hilo ndio neno la kufunga maneno haya. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafuate yasiyowapasa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tutafakarishe maneno haya mchana wa leo kupitia tukio hili, tukajifunze kuishi sawasawa na kanuni zako ulizotuachia, kwa jina la Yesu, amen. Kila dini imekusudia kutenda mema, na kama kuna dini ambayo inakusudiwa kutenda maovu ni dini bandia. Kila dhehebu lililopo limekusudiwa kutenda mema, na kama kuna dhehebu ambalo linatenda maovu ni dhehebu la shetani. Kila mwanadamu aliumbwa kutenda mema, na kama kuna mwanadamu anatenda maovu ni wakala wa shetani. Ndio maana nikawauliza, upo kwa ajili ya kweli au uongo? Na Biblia inasema Yesu mwenyewe ndiye njia, kweli na uzima, na wote waaminio hayo huenenda katika kielelezo kile cha Yesu Kristo, na hivyo hawatakwenda gizani. Maana unaposoma giza, giza ni kwamba hauna chochote ndani yako, katika akili yako haujui chochote, na hivyo umetawaliwa na giza. Na ndiyo maana mambo ambayo yanahitaji kufanywa na wataalamu, wewe unapeleka gizani kwa sababu uko giza. Na hivyo kuna watu ambao wanatembea akilini, akili zikiwa giza, Mungu hayumo ndani yao. Na ndipo ninawauliza, tunaishi kwa ajili ya mema au kwa mabaya? Tunaishi kwa ajili ya ukweli au kwa ajili ya uongo? Maana leo ulimwengu umedanganyika, na kwa sababu umedanganyika, umechanganyikiwa. Hakuna amani, hakuna matumaini. Nenda kwenye ndoa, Ndoa mnachumbiana wenyewe, mnakubaliana wenyewe, mnajua mlikokutana na mkazungumza kwa simu na mkakutana na mkapeana maelekezo, mkaenda kwa wazazi na mahali mkatoa na sherehe mkafanya na zawadi mkapewa. Leo shida zinapoingia kwenye ndoa, mnasahau ya kwamba ndoa mwasisi wake ni Mungu, na ndoa inayosemwa na Mungu ni ya mume mmoja na mke mmoja, kwa maana ya mwanaume na mwanamke, na si mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke. Leo watu wanasahau ya kwamba Mungu ndiye alianzisha haya mambo, na hivyo wanadanganyika. Huyu mwanamke simuelewi, huyu mwanaume simuelewi. Vinaitwa vikao vya ukoo kusuluhisha, wanaita wazee wanasuluhisha. Na ndipo unajiuliza, kama Mungu ndiye mwasisi wa ndoa, hawa wazazi wanaingiaje kwenye ndoa? Hawa sijui watu gani washauri wanaingiaje kwenye ndoa? Maana kama Mungu ndiye mwasisi na ndiye anayewaunganisha watu, yeye ndiye anapaswa kutatua. Ngoja sasa akili za gizani zinavyowapeleka. Mwashagata kuna mganga, kuna mtaalamu. Ingieni kwenye mitandao, kuna watu wanadanganyika. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao wale wanaotenda mema ahadi ya uzima wa milele ipo kwa ajili yao, wale wanaotenda maovu watapotea milele. Na hivyo matatizo yanapotokea, akili zao kwa sababu zimejazwa giza na waoni nuru, wanagundua kwamba mganga anaweza kuleta uponyaji wa ndoa. Mume wangu ananipiga, mke wangu ananipiga. Na siku hizi kuna wanawake wanapiga wanaume na wanapiga vibaya kabisa na hawasemi chochote. Lakini wakifika kwa wanaume wenzao, sisi ni Simba bwana, sisi ni Yanga, sisi ni Lakini akifika usiku, wewe tulia hapo, na anatulia. Lakini anakwenda kwa mganga kutafuta tiba ya ndoa. Na leo waganga walivyo, kwa sababu umeenda kwake na ukaamini na kukufungishia ndoa, na hata ulipopeleka mahali ukwenda kwake, anakwambia shida ni mke wako, na wewe unasema ndio. Na ndio waganga wapumbavu walio katika dunia hii leo. Yaani anatafuta udhaifu ulionao, alafu udhaifu ulionao ndio anakwambia hiyo ndio shida, na wewe unaamini. Tangu nakuja nimekuona. Mke wako ana shida na wewe kweli kabisa. Una siku 5 hujalala nyumbani kwako? Ndio. Akili zilizochafuliwa gizani. Ni mwanaume lakini mwanaume asiyekuwa na akili. Kwa sababu huwezi ukaenda kwa mtu ambaye kwanza sio Mungu, alafu unapeleka mambo yako wewe uliye makini na akili timamu unapeleka kwa aliye punguani, maana wale ni mapunguani. Hauwezi ukatabiri kitu ambacho hukukianzisha. Unawezaje kusema shida iko pale na angalia wanachokifanya? Wakishamaliza kwamba mke wako ndiye ana shida, nifanyeje mganga? Kalete kuku mmoja jogoo mweupe. Kwa nini sio mchicha? Mbona amwagizi Chinese? Mbona amwagizi sukuma wiki kuchanganyia dawa? Wanaagiza nyama tu, na wanapozitumia wanakwambia ondoka, usitazame nyuma, maana utaijia kuku wako uliyemwacha. Ukiangalia nyuma dawa itaharibika, nenda. Anabaki na kuku wako, afu jamaa anapiga. Yaani utaenda shule eti mabango yamewekwa, ukienda kwenye nguzo za umeme yamewekwa wapi kwenye majumba, mganga mtaalamu kutoka Sumbawanga. Nguvu za kiume ninarejesha. Unaona wanaume wote ambao wanakula chips wanaenda kutafuta nguvu za kiume. Wameshindwa kufuata mitindo ya kuishi maisha mema na bora na kula vyakula vizuri, yanamwagilia moyo kwa pombe. Leo nguvu za kiume zimepotea, alafu anaenda kwa waganga. Masigara yameua miili ya wanaume hapa, viuno vimeregea kwa sababu ya mapombe. Alafu anakuambia ameregeza, wanamwagilia moyo, alafu akimaliza akienda kwa mume wake hamnamo kitu. Mwanamke anaenda kwa mganga, mume jogoo aliungurumi mganga, oh, tulia hapo nikutengenezee dawa. Alafu ukiona akimaliza anampatia dawa. Hao sasa ni wanaotafuta nguvu za kiume. Wako wanaotafuta amani ya ndoa kwa waganga, upumbavu huo sasa. Wanatafuta dawa ya ndoa kwa waganga. Alafu unasikia atatulia tu. Dawa ya kutuliza mke wako, mume wako, mpenzi aliyeko mbali anavutwa. Yaani udhaifu huo. Nimewambia hivi, mashetani siku zote anatumia udhaifu ulionao. Ndicho kinachotumika. Yaani kama huwezi ukamwamini Mungu, shetani udhaifu wako ulionao ndio anaotumia. Na hivyo si kwamba yeye ni mjanja sana, wewe ndiye mpumbavu maana umekubali masharti yake. Shetani anachofanya anakuangalia, wewe ni mbea, anakujaza umbea, unakuwa mbea dunia nzima. Wewe ni mzinzi na unapenda uzinzi, naweka uzinzi mbele yako, shughulika nao, wanawake wote ni wako wako.
Wewe ni mchawi, anaweka uchawi ndani yako. Shughulika na kila nyumba ya mtu. Hiyo ni kazi ya shetani. Kwa anacheza na udhaifu. Na ndio maana anawaambia watu mnaofanya dhambi afu bado nasikia ni shetani alinipitia. Mlikaa kikao gani akakupitia? Alinipitia tu, alinipitia tu shetani. Mlikaa kikao gani na ajenda namba ngapi mpaka mkakubaliana kwenda kutenda dhambi? Wewe ndio umeamua kutenda, wala shetani usihangaike naye. Dhambi, watu kupenda uongo kuliko kupenda ukweli. Alafu anapopewa dawa, mpelekee mume wako, hii utaweka chumbani, hii utaweka kitandani, hii utaweka kwenye chai. Sasa sikiliza, kwenye chai inaenda kuua kabisa. Alafu anadhani alipewa dawa, kumbe kapewa sumu. Alafu akishaleta, akishaanza nini? Mganga! Mganga unalia hapa ndani. Anaanza kumkumbuka huko. Udanganyifu ambao unafanyika. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kwa sababu ya tamaa zao Mungu aliamua kuwaacha ili wafuate tamaa zao wenyewe, na kwa sababu hiyo waliendelea kupumbazika na kuwa pumbavu kwa sababu wamemwacha Mungu. We mganga ajenda hata darasa la 7 anakuambia unapata elimu, nyota ya elimu. Kasoma wapi yeye? Yaani ni ujinga tu, ni ujinga tu. Mganga mwenyewe hata saa 7 hajamaliza hata cheti cha 7 hana ndani. Narejesha mke, yeye ana wake 6 nyumbani kwake. Wake wapi? Nyumba zimepangwa vibanda vibanda, wanawake wamejaa tofauti tofauti. Halafu huko anakuambia ninakupa tiba ya kurudiana na mke wako uliyemwacha. Nani alisema? Yeye ana wake 6, hiyo dawa anaitoa wapi? Ninafufua, ninarejesha. Nyumbani kwako kuna makaburi. Udanganyifu wa shetani. Kwa nini hajafufua wa kwao? Hao ni waganga ambao wamedanganya watu, yumkini hata walio Kristo. Maana hata ndani ya makanisa leo wanaosalisha ndio wachawi hao hao, wanaoimbisha nyimbo ndio wachawi hao hao, wanaoimba nyimbo na kadhalika na mahubiri yote ndio wachawi hao hao. Kwa hiyo unashindwa hata umwamini nani. Sikiliza, tumaini lako weka kwa Yesu. Yesu peke yake, huyo ndiye wa kumwamini. Watu maisha yao yameharibiwa kwa sababu ya uharibifu wa dhambi. Dhambi ilipoingia, watu wakajifanya kuwa Mungu, watu wakajifanya kuwa miungu, na hivyo wamemwacha Mungu, wamemwacha Mungu. Na hata unapowaleta katika mstari kwamba tembea katika njia hii, nawe utapata uzima wa milele, nawe utafanikiwa. Wengi wanamwacha Mungu na kufuata tamaa za ulimwengu. Wamedanganyika, wamedanganywa na kuwa waume zao. Wengine wameharibu watoto wao. Anakuambia ninaleta utajiri, mimi nina utajiri, leta leta, ninaleta nyota. Na afu utajiri, sikiliza masharti, nataka mtoto wako. Sasa tajiri gani wa kuwa mtoto wangu kama wewe kweli unaweza? Wakati unaniambia utajiri, uona kama kwenye visiropu vya nyasi. Hivi utajiri wako uko wapi? Hao ni waganga wanaotudanganya, waovu wanaotudanganya. Sikilizeni watu wa Mungu, kama hatutakubali kuishi sawasawa na kanuni za kimbingu, hapa ni mwanzo tu, watakufa zaidi. Suluhisho ni hili: mrudieni Bwana, atawaongoza katika haki yote. Atawaongoza katika haki yote. Asikudanganye mtu. Mbona wengine wanafanikiwa? Mbona watu wanafanikiwa hata bila kwenda kwa waganga? Kwa nini leo tukubali mambo ambayo yanaathiri mpaka maisha yetu kabla ya wakati? Wana nini cha kuweka katika miili yenu? Kama huyo mganga akukuzaa, kama huyo nani akukuzaa, unawezaje kumwamini kwamba anaweza kukusaidia? Ni nani yako hasa? Na watu tumemwacha Mungu kwa kufuata tamaa za ulimwengu. Tumeua watoto wetu, watoto wamefanywa mataira na hata nyumba hujawahi kujenga. Yaani umeacha kwenda kukaa darasani, unategemea akili za kuhongwa. Ngojeni waambie, hakuna mtihani wa kuhonga kwa mganga ukafaulu, mnadanganyika. Ni vini macho. Kama usomi utapata 0 na wanaosoma watapata 1. Hakuna, usidanganyike. Eti unaacha kusoma, unasubiri mtihani ufike, ati kuna mganga, wakati nyumbani kwake waliopo wengi ni wachungaji wa ng'ombe. Mbona hajawapa zile dawa akasema haya matajiri walete degree nyumbani? Mbona hawana hizo degree? Halafu sisi leo tunadanganyika. Tumeoa waume zetu, tumeoa wake zetu, tumeharibu watoto wetu kwa sababu ya tamaa ambazo hazina maana. Mganga anakwambia tumbo hilo, hilo tumbo ni sumu, hilo tumbo ni sumu. Lakini huyu mganga ukimuuliza hajui hata maana ya stomach.
Ukimuuliza hata sayansi aliyosoma aliishia la pili. Leo kakusanya kusanya mikaa na kuku aliowaunguza na mamikaa mengine anayoyajua yeye na mizizi ya hata ya hii miti tulionayo hapa chini anaunganisha, alafu unaambiwa ndiyo dawa. Wengi kwa sababu ya kudanganyika wanapewa sumu za kuwa wake zao, za kuwa waume wao, za kuwa watoto wao. Sikilizeni, rudini kwa Yesu, rudini kwa Yesu. Vijana mnaotafuta bahati nasibu kwa waganga, mnatafuta nyota. Kwanza hiyo nyota anaijua, anaijua hiyo nyota, anaijua alisoma shule gani ya nyota yako kwambia njoo safishe nyota, inasafishwa na nini? Anajua, anajua kwamba inasafishwa na nini? Hajui, anabashiri tu kekundu na keupe, alafu anakwambia chagua, alafu unapotea. Rudini kwa Yesu, mtaangamia. Wote mnaonisikiliza hapa, wanaume kwa wanawake na watoto, acheni kudanganyika. Mkiwa na akili zenu timamu, acheni kupelekwa pelekwa, kubalini kusimama pamoja na Yesu Kristo. Ngojeni niwaambie, haya ni mafundisho tunajifunza. Mwenye akili na atafakari akilini mwake. Kama utashupaza shingo, hakuna mwanadamu wa kuweza kumsaidia mwanadamu mwenzake, maana wote waliumbwa na wote wana dhambi. Anawezaje kutafuta suluhu ya maisha yako? Mrudieni Yesu. Ni maisha ya ndoa, ni maisha ya familia, ni maisha ya magonjwa. Tafuteni wataalamu wawasaidie, tafuteni watu wawachunguze, wawasaidie kujua masuluhisho ya maisha yenu. Tuache porojo porojo za kudanganywa. Watu wanadanganywa, watu wameangamia, na leo wanalia kila sehemu. Na narudia kusema hivi, tumrudieni Bwana, tumrudieni Bwana. Mnaomwagilia moyo kwa pombe, ninawaonya, mtatafuta sana dawa za kuleta ndoa, hamtazipata. Na mwagilia moyo, mwagilieni tu, mavumbi hayajaisha ardhini. Unapata mali, umelima vizuri, unamnyima hata mke wako pesa. Unaenda kwa mke wa pili au unaenda kuhonga. Onga tu, ukimwi hujaisha. Kaswende hazijaisha, utakwenda tu, utakwenda na utatapeliwa. Kwanza wangapi wametapeliwa kwa waganga, wametapeliwa. Leta hiki, leta kile, leta hiki, leta kile, leta hiki tuchanganye, leta hiki. Oh, dawa imepunguza nguvu, kalete nyingine, kaongeze, kaongeze hivi na hivi. Leta haijaisha. Na wanaleta na wanawatii. Mbona hatumtii Mungu? Hivi kwa nini Mungu hatumtii na wanadamu wenzetu tunawatii mpaka kupeleka vitu na mali zetu? Wengine mpaka wamefilisika kwenye familia zao kwa sababu ya kudanganyika, eti waganga wanaweza kuleta tiba, eti waganga wanaweza kutuponya, na matokeo yake wanapelekea kuzika watoto wetu kabla ya wakati, kuzika waume zetu kabla ya wakati, kuzika wake zetu kabla ya wakati, kwa sababu ya udanganyifu, kwa sababu ya udanganyifu. Viumbe vyote aliumba Mungu, leo viumbe hivyo ndivyo vinatumiwa kama mashine na magari ya kwenda katika nyumba za watu. Mimi wanawaambia tunendeni tu, nendeni tu, ila saa yaje mtaangushwa. Saa inakuja tutaangushwa. Turudini kwa Yesu. Imani za ushirikina ni ushirikina wenyewe. Yaani hauwezi ukaamini ushirikina kama wewe sio mchawi. Ukiamini kwa mganga wewe ni mchawi, ndio maana yake. Kwa kuamini ushirikina maana yake ni wewe ni mshirikina. Na kwa sababu ni mshirikina, unaweza kuona kizazi cha kishirikina na Yesu usimuone katika maisha yako, ukaona giza. Narudia hiki. Siri ya mafanikio, fanya kazi siku 6, ya 7 ni ya Bwana. Fanya kazi siku 6 kwa bidii zote, asikudanganye mtu. Kaweke ili pembe shambani utapata mazao. Anakudanganya, maana hata kwake anategemea mazao yake. Ulete wewe mwenyewe mipunga, ulete wewe mwenyewe maembe, ulete wewe mwenyewe maharage, ulete wewe mwenyewe kila kitu, alafu ndio apate msosi na familia yake na wagonjwa wengine wanaumwa pale nyumbani kwake. Tumrudieni Mungu, tumrudieni Mungu. Wachawi hawana mbingu, wachawi hawana mbingu. Na mwisho akasema maneno haya, kila mmoja aliyeko hapa nisikilize. Uwe na dini yako, usiwe na dini, wewe sikiliza tu, maana neno ni la Mungu. Kwa hiyo usije ukasema hawa sabato, hakuna cha usabato hapa. Hili ni neno la Mungu na ni la Mungu kwa wote. Ndio maana nawaambia kwamba huko makanisani fundisheni watu kumjua Mungu. Punguzeni mapambio, mapambio ambayo ni makelele tu kila wakati. Punguzeni mapambio, semeni neno la Bwana, watu waachane na dhambi, wamrudie Yesu. Fungu la 11 Ufunuo 21 anasema hivi. Anasema maneno haya. Fungu la 8 ninasoma. Maneno haya anasema hivi: Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mpango wa shetani ni kuwafanya watu watoke kwa Mungu wamtazame yeye. Ninawaambia hivi, achaneni na manabii wa uongo. Manabii wa uongo ni pamoja na wachungaji wote waongo, ni pamoja na waganga wote wanaopoteza watu, ni pamoja na watu wote wanaodanganya watu mpaka wanakufa. Mtu wa kweli wa kumwamini.